Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena, anatuambia katika maamrisho ya jambo zito. Anasema Allah, hakika katika kisa na matokeo yanampata Saidina Ibrahim, basi ndani yake mna mazingatio. Kwa maana habari ya Ibrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoileta ndani ya Qur'ani, alitaka kwetu sisi ummati Muhammadi tuzingatie. Na nini cha kwanza kabisa alichotaka tuzingatie? Cha kwanza alichotaka kuzingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake aliyoweka na kutuumba sisi wanadamu, ametuumba katika vitu vya kupenda. Na mambo ya kupenda ni mambo ya ajabu sana, yanaingiza watu ndani ya hatari mengi. Mtu mpaka anaweza kujinyonga kwa sababu anapenda. Mtu anaweza kujiingiza ndani ya hatari kwa sababu gani? Anapenda. Kwa hivyo mapenzi na mapenzi yanakaa moyoni. Na katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitia mapenzi makubwa kwetu sisi ni vitu vinne, na tukavitaja. Tukasema kitu cha kwanza mwanadamu anachokipenda, anaipenda nafsi yake. Tukasema cha pili mwanadamu anapenda sana, anapenda mke. Cha tatu mwanadamu anapenda sana mtoto. Na cha nne mwanadamu anapenda sana mali. Sasa Allah anasema katika haya mambo ya Ibrahimu yaliyomtokea na namna alivyopambana na namna mpaka akapata ushindi mpaka dakika ya mwisho, lakini ni mazingatio kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtia mtihani ndani ya vitu vyote vile ambavyo mwanadamu ndio anavyovipenda, basi Allah alimtia Ibrahim katika mtihani wa vitu hivyo. Nafsi ya kwanza tulisema kwamba nafsi, mwanadamu anaipenda sana nafsi yake, na Ibrahim alifikwa na tatizo mpaka ikabidi achomwe ndani ya moto, atiwe ndani ya moto. Sasa nafsi hapa ndio ilikuwa inapata tabu sasa. Na tunasema vitu anavyovipenda mwanadamu, cha kwanza nafsi yake. Hapendi nafsi yake kuingia ndani ya shida. Hataki nafsi yake mwanadamu ipate tabu. Isiguswe. Hata mtu kama unaelewana naye, lakini ukaona anataka kuingiza hatari ndani ya jicho lako au ndani ya mguu wako au ndani ya mkono wako, basi hapo hapo bwana, usifanye mchezo huo. Mchezo huo mbaya huo. Kwa sababu hapa sasa anaichezea nafsi yako. Allah alimtia Ibrahim ndani ya nafsi yake mtihani. Alionja nafsi ya Ibrahim kwa mtihani mkubwa. Tena mtihani wenyewe sio wa maskhara, sio wa maskhara, mtihani mkubwa. Harikuhu wansuru alihatakum, mchomeni huyu, mchomeni, ndipo mtakaponusuru miungu yenu. Amri inatoka achomwe. Kwa hivyo hapa Ibrahim tulisema kwamba ndio alikuwa anaanza kupata mtihani wa nafsi. Nafsi ndio kitu kinachopendeza sana, na nafsi umepata mtihani mkubwa. Hakuna mtihani tena utakaozidi huu wa kutiwa ndani ya moto. Lakini pia kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya kumpenda Allah na kwa sababu ya taa aliyokuwa nayo, alifikia hatua mpaka anatupwa ndani ya moto, lakini yeye anasema mimi nashikamana na Mwenyezi Mungu. Na mpaka akaletewa watu, akaletewa malaika kwamba sasa hawa malaika bana, nendeni mkamwambie Ibrahim tumsaidie nini, na mumsaidie kwa msaada wote anaotaka.
Lakini malaika walipopita, walipofika kwa Ibrahim, Ibrahim akasema hapana, mimi namtumikia Allah na Allah ndio anayefahamu, sihitaji msaada wenu. Kwa hivyo hapa la ibra, mazingatio cha kwanza, Ibrahim alipotihaniwa katika nafsi yake alifanikiwa na hakutoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ibra. Sasa ikiwa Ibrahim ni binadamu kama sisi, anaumia vile vile na akapelekewa maumivu ya moto, lakini hakukubali kuachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake ibra hii uitumie wewe mwanadamu, uitumie wewe ummati Muhammad, hata ukapata tatizo la namna gani, lakini ikiwa tatizo hilo linakupelekea wewe umkere Mwenyezi Mungu, uache fikra ya Allah, umuasi Allah wako, basi hapo sasa wewe hata kama adhabu yenyewe inakuja katika kuchoma moto kama Ibrahim, lakini wewe ukatae kufanya maasi, ukatae kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ibrahimu nafsi yake alikuwa tayari itoke, lakini asimuudhi Allah. Basi hapa la ibra. Je, wewe unamuudhi Allah, unatoka ndani ya fikra ya Mwenyezi Mungu, unaingia ndani ya maasi bila tatizo lolote, wala hujalazimishwa wala hujaambiwa utapigwa, basi kwa hiari yako, kwa sababu unataka kuipendekeza nafsi yako tu, unakubali kuingia ndani ya maasi, unakubali kuingia ndani ya zinaa, unakubali uziniwe, unakubali uzini, unakubali uwe, unakubali ufanye shirki, unakubali ufanye mabaya chungu mzima. Nini sasa unafanya? Inna fi Ibrahima la ibra. Kuna mazingatio. Nafsi yake aliiweka iwe ni nafsi ya kumfurahisha Allah peke yake, na akashinda. Baada ya kushindwa vitu hivyo, ya mtihani huo ambao wa kwanza wa nafsi, sasa hajamaliza mitihani, akaambiwa sasa wewe ondoka, nenda Maka. Maka mji ulivyo, tulisema kwamba ulikuwa hauna chochote, ni mji ambao ni jangwa tupu, halina chochote, halina mmea, halina maji, halina bahari, halina mto, halina chochote. Lakini kaambiwa nenda tena wewe sasa, usiende peke yako, umchukue mkeo na uchukue watoto wako. Lakini pia hapa sasa anatihaniwa kwa mke na watoto na mtoto, ambao ndio mtihani wa pili. Cha kwanza nafsi, lakini cha pili ni mke na mtoto. Akakubali kutii kwenda kuishi jangwani. Anafika kule kwenye jangwa, ni jangwa, hakuna chochote, hali yake ni mbaya kabisa, hakuna uhai, manake uhai ni maji na hakuna. Lakini akaambiwa sasa, mtoto wako na mke wako mwache hapa, wewe urudi ukafanye kazi ya dawa. Inna fi Ibrahim la ibra, kuna mazingatio juu ya yale yaliyomtokea Nabiullah Ibrahim. Sasa achague kumtii Allah au achague kusema hapana bwana, mimi siwezi kuwaweka watoto wangu, siwezi kumweka mke wangu huku jangwani, nikamwacha na mtoto wangu jangwani, hakuna chakula, hakuna lolote, alafu mimi nikaondoka. Hakufanya hivyo. Kwa hivyo akaonjwa tena sasa, kwanza nafsi akasubiri, sasa imekuja mke na mtoto, na pia da Ibrahimu alayhi salatu wasalamu naye pia akasubiri, akakubali kumwacha mtoto wake na mke wake mahali kama hapo. Inna fi Ibrahima la ibra, kuna mazingatio makubwa. Basi akamweka pale mtoto wake. Baada ya kumalieka kumweka mtoto wake pale na mke wake pale, ye sasa anaambiwa ondoka, nenda huko kwenye mji. Akakubali kumwacha mtoto wake na mke wake pahali ambapo hapana uhai, hapana chakula, usiku ni baridi kubwa, mchana ni jua kali. Lakini akakubali Ibrahim alayhi salatu wasalamu kuweka vitu hivyo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi Ibrahim la ibra. Sasa wewe ndugu yangu na mimi msemaji, inakuwaje leo? Inakuwaje leo Allah kakukataza shirki, Allah kakukataza zinaa, Allah kakukataza wizi, Allah kakukataza pombe, Allah kakukataza unyang'anyi, Allah kakukataza usichukue vitu vya watu. Kuna watu leo wana vita vikubwa vya kuchukua ardhi za watu. Akiona ardhi ya mwenzie iko vizuri anasema hii ya kwangu. Kuna wengine wanavunja majumba ya watu. Sasa Ibrahim tumeambiwa ni ibra, hakuithamini mbele nafsi yake juu ya Allah, wala hakuthamini mtoto wake na mke juu ya Allah. Alivyoambiwa ondoka, akaondoka katika janga, akamuacha mke wake mahali hapo.
Sasa baada ya kumwacha hapo, sasa anamuaga mkewe, anaambia yeye, mke wangu, mimi sasa naondoka, nyinyi mtabakia hapa. Mama mke wake anauliza Sara, inakuwaje sasa mke wangu, mume wangu tabakia hapa, hapana chakula, hapana chochote, namna gani sasa, mbona unataka kutuacha hapa? Ibrahimu alayhi salatu wasalamu anashindwa kutoa jawabu. Mama Sara anamuuliza, au hii ni amri ya Mwenyezi Mungu? Sasa Ibrahimu hapo akapata nguvu, akamwambia ndiyo mke wangu, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ndio alioniamrisha nikuacheni hapa na mimi niondoke, na kama si amri ya Mwenyezi Mungu nisingelikuacha. Sara naye katihaniwa, katihaniwa kwa nafsi yake, katihaniwa kwa nafsi ya mumewe nayo, na katihaniwa na nafsi ya mtoto wake. Sasa wote hawa washatahaniwa kwa nafsi zao, na sasa wanatihaniwa kwa nafsi kile kitu cha pili. Ibrahimu anatihaniwa kwa mtoto na mke, na Sara naye sasa anatihaniwa kwa mme na mtoto. Lakini mama Sara naye vile vile akamwambia Ibrahimu alayhi salatu wasalam, akamwambia nenda, madhali Allah subhanahu wa ta'ala kasema tukae hapa, sisi tutakaa na tuna imani Allah hatotutupa. Sasa hivi ndio inavyotakiwa. Mwanamke yoyote tatizo lolote litakalomtokea, lakini asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitokewa na tatizo lolote, akatokewa na shida yoyote, hata ikiwa imekuwa kubwa kama ya Mama Sara, ambao hutopata shida kama hiyo mamangu, lakini wewe ubakie pale pale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali kutoka ndani ya rehema za Mwenyezi Mungu ukafanya kuridhisha nafsi yako, ukaacha kumridhisha na Mwenyezi Mungu hata ukiwa uko ndani ya shida namna gani. Mama Sara ni shida kubwa, lakini akakubali kutii. Akakubali kutii na akawa naye vile vile kafanya nini? Na yeye katii amri ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe leo jambo dogo tunatoka ndani ya sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingia ndani ya maasi. Inna fi Ibrahim la ibra. Kwa hivyo hatua hii na mkewe, kumbe namna alivyo Ibrahim, makusudio ya kumtii Allah, na mama Sara yuko hivyo hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio maana anasema inna fi Ibrahim la ibra, hakika katika hii familia ya Ibrahim yale yaliyotokea kwake ni mazingatio kwenu, kwamba hata nyinyi mtizame shida iliyopata familia ya Nabiullahi Ibrahim. Sasa na nyinyi mkae tayari, wanawake mkae tayari, wanaume akina baba mkae tayari, na watoto mkae tayari kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Mtakapokuwa nyote mko tayari hivyo, Allah ataleta rehema kama tutakavyoona baadaye. Sasa wakabakia pale Mama Sara na nani? Wakabakia Mama Sara na mtoto wake Ismail. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.